Nikiwa kama shabiki wa Simba na nilipokea kwa furaha. Miaka yote tupo naye Simba, kafanya mengi mazuri. Nimtakie kila la heri huko anakoenda. Mwenyezi Mungu amjalie asimame kama kuwa kocha mkuu. Tuna matumaini, kafanya mengi mazuri, hatuwezi kuzungumzia vibaya. Sehemu mwanadamu ni sehemu tu ya makosa kwenye kukosea kwenye soka, ipo hivyo. Mimi namtakia kila la heri.
Hii inaashiria nini kwamba akipata leseni A mtamkabidhi timu kama Mgunda?
Hilo mimi siwezi nikalijibia. Kuna uongozi upo juu. Umeona, mimi ni mwanachama tu na mkeleketwa, lakini kuna watu wapo juu wanatuongoza vizuri. Kwa hiyo wao ndo wana jukumu nani anafaa nani hafai.
Mlikuwa mnampigia kelele kwamba Matola aondoke pale. Sasa hivi anaenda kusoma. Labda kwamba akienda kusoma ndo moja kwa moja arudi tena Simba.
Yani soka aliko hivyo, soka liamuliwi na mimi na wewe. Soka linaamuliwa ndani na mashabiki hawawezi kuamini kwamba eti leo mimi na mashabiki mwenzangu tukaunganisha timu tukasema tumfukuze mtu fulani. Hapana. Viongozi wako pale wanajua nini kinachoendelea. Wana imani kwa sababu tupo naye miaka yote, miaka nenda rudi, akiwa kama kocha msaidizi. Kwa hiyo sidhani hizi kelele zetu za mimi na yule kusema Matola aondoke zina wa viongozi wanaweza wakazisikiliza ili wamtoe yule bwana. Siamini iko kitu. Isipokuwa tu katika maisha natakiwa utoke sehemu ili uende sehemu. Kwa hiyo huyo ni sehemu moja hapo tukaenda kuongeza taaluma. Kwa hiyo
Ni bado mna imani naye?
Kwa mimi kama mimi bado nina imani naye kwa sababu sijaona baya lake. Ili ukosee ndipo upatie. Hauwezi kuwa perfect tu kila siku. Umeona? Kwa hiyo matokeo tu ya mpira kila mmoja na mwemko wake. Umeona? Kwa mimi sidhani kama Matola afai kuwa Simba kwa sababu ni mtu wetu, katufanyia mengi mpaka leo hii yeye kawa kocha msaidizi, bado tupo naye. Kwa hiyo namwamini, bado namwamini na bado nina imani naye. Atakuja kufanya mambo mengi sana.
Wakati huu ambao anaenda kusoma, timu anayo Mgunda, unadhani kwamba Mgunda bila usaidizi wa Matola atapata matokeo mazuri?
Mimi ni shabiki wa Simba, lakini sisi bado Tanzania sisi bado, kwa sababu leo hii Simba mwanzo wa ligi hapa tuna mechi ngapi kama sikosei, lakini wapo makocha wawili na mpaka leo hakuna kocha wa viungo, si ndio? Alafu tuna mashindano mengi, tupo kimataifa, tupo kwenye ligi, lakini bado hauna fitness kocha. Leo hii katikati ya ligi unamtoa kocha msaidizi anaenda kusoma. Mwanzo wa msimu nafikiri ligi imeanza soon tu hapa. Kulikuwa na muda hapa karibuni miezi mitatu miwili ilikuwa naweza kufanya hivyo vitu, lakini bado. Kwa hiyo siwezi kusema chochote kwenye hili hapa, lakini sisi kisoka, kitaaluma bado.
Wana Simba.
Wana Simba kiujumla pamoja na viongozi wote wa shirikisho bado, yani hatuna miundombinu ya soka. Yani ndio tunajaribu kuongea kile kitu ambacho kipo. Sitaki kuongelea kwenye mapenzi kwa sababu mimi Simba. Bado sisi bado. Hivyo.
Kwa matokeo ambayo mnayapata sasa hivi, mpinzani wenu Yanga yuko kileleni pale na mkononi ana mechi moja.
Siwezi kusema nitachukua ubingwa au siwezi kusema Yanga atakuwa bingwa. Kwa sababu mpaka sasa hivi mechi bado nyingi sana. Kama tunavyozungumzia sasa hivi Singida kaweza kuchukua pointi moja kwetu, bado hajakutana na Yanga, hajakutana na Azam, bado yani timu zipo nyingi. Kwa hiyo siwezi kusema 100% kwamba Yanga anaweza kawa bingwa au mimi naweza nikawa bingwa kwa sababu bado tuna michezo mingi sana.
Lakini wapinzani wenu wanaonekana kwa vizuri kabisa.
Hata sisi tuko vizuri, isipokuwa ni soka ndio inaamua uwanjani. Hata sisi tuko vizuri. Tupo na riziki. Kwa hiyo riziki kimtembelea inshallah, kama akiwa bingwa yeye fine, tukiwa sisi mabingwa well done. Lakini kwa mwenendo wa timu unavyoenda, akiwepo tunaona mchango wake, na kama mechi ya jana siwezi hata yeye angekuwepo inawezekana tukawa tumefungwa au tumesuruhu. Kwa hiyo siwezi kusema yeye ndio kila kitu Simba.
Dennis, kiwango chake mnakionaje?
Usajili ni kamari.
Usajili ni kamari kwa sababu Kibu Denis sio mchezaji mbovu, isipokuwa hizi timu zetu mbili, nafikiri hii kwenye timu kubwa Afrika hizi nafikiri kama ya tatu hivi Tanzania hapa. Kwa hiyo zina pressure sana. Kwa hiyo siwezi kusema Kibu Denis ni mchezaji mbovu au hafai kuwa Simba, isipokuwa tunaona hata Ulaya wachezaji wanashindwa kuperform vizuri. Huko anapotoka anaweza akawa tishio, akaja pale akawa sio tishio. Yaani usajili ni kamari che. Kwa hiyo siwezi kusema 100% hafai Kibu Denis kuwa Simba. Ni mchezaji mzuri sana, isipokuwa tu yeye mwenyewe atakiwa atulize akili, azingatie, atulize pressure, ni miemko, mitandao hii ajue tu ni sehemu ya maisha, kwa sababu leo hii kama wewe haupo akili timamu ukawa unajikeep busy na mitandao, watu wanaongea hivi, mtu ana focus na hiki, yani mitandao leo hii tusingemwona Diamond angekuwa msanii mkubwa. Wanajaribu kumuattack sana kwenye mitandao, lakini still anafanya kile kitu ambacho anakiamini. Ushanielewa? Kwa hiyo siwezi kusema Kibu Denis sio mchezaji mzuri. Kibu Denis ni mchezaji mzuri, isipokuwa awe na discipline tu. Umeona bwana, ajaribu kutoka kabisa huku kwenye mitandao, aangalie kile kinachomfanya yeye awepo Simba.
Bana, neno moja la kuambia wana Simba wenzako.
Tupambane, tusikate tamaa kuingia uwanjani kuisupport timu yetu. Bado muda upo, mechi zipo, kila mmoja ashinde mechi zake. Inshallah tutakutana.